Mm.
Hivi nikuulize Mama Filo, wewe ulikaa muda gani kwenye ndoa bila kupata mtoto?
Eh, nimekaa kwenye ndoa miaka 8. Mwaka wa 9 huu ndo nikapata mtoto, nako kwa ajili ya kutumia hizo dawa zenu.
Bila kupata. Ulikuwa umeshatumia aina ngapi ya dawa bila kufanikiwa?
Kwa waganga usiseme, mambo ya Kiswahili.
Mamangu, mamangu.
Yaani kwa kweli mtoto wangu, yaani kwenye harakati za kukutafuta nilifikia kipindi sasa zile karaha zimenichosha.
Eh. Mm.
Yaani anatoka tu huko mama mkwe kaamua kuja leo kwa mwanaye, atakutukana mpaka basi.
Kwa sababu nakula bure.
Anaanza kucheza na paka. Njoo mjukuu wangu, sasa ameshindwa kuzaa. Sasa ile kitu nikabidi tukaanza kuzunguka kwa waganga, huku unapewa dawa hii, huku dawa hii, lakini suluhisho likaja kupatikana kwa Flora.
Pole sana Mama Flora.
Asante, asante, asante.
Na ulivyokuwa unaenda kupima hospitali kufanya ultrasound, ulikuwa unaambiwa una changamoto gani?
Waliniambia nina uvimbe.
Ehe.
Yaani kwa kipindi chote nilikuwa naenda naambiwa uvimbe, unaweza ukaambiwa uko sentimita 3, wananipa dawa tu za kutumia, wengine wananiambia operation.
Mm.
Sasa nikachoka, nikazunguka kwa waganga nikachoka.
Mm. Mm.
Katika pita pita zangu huko mtandaoni ndio nikakuta sasa zinatangazwa, unavisemea vile vidonge.
Mm. Mm.
Nikamshauri baba Flora, akasema haina shida tuagize, anapatikana wapi?
Mhm. Mhm.
Mwanza. Nikakutafuta, nakumbuka, nikakutumia, ukaniambia nitumie picha ya uvimbe wako, nikakutumia picha ya ultrasound, ukaniambia natakiwa nitumie dozi vidonge 6.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Basi ukatupa bei, tukaanza kutumia, tukaweka na imani.
Mhm.
Nashukuru ulinipa ushirikiano, ukatuweka na kwenye maombi hivyo.
Mm. Nashukuru sana Mama Flora wangu.
Hatukuwa yani na pia tulikuwa tunatumia dawa, hatuna uhakika kama nita conceive, lakini
Mm. Kwa sababu ulikuwa umeshatumia nyingi sana.
nimekuja kumaliza ile dozi nikanywa na ile lewicha chai nakumbuka, na ile tea ya kwenye kopo,
Mm. Ile chai ndio. Mm. Mirako chai.
Milako chai na ile Lewicha ndo nilikuwa nakunywa.
Eh. Na kidonge.
Nimekuja kuzimaliza dozi zote, nikaona labda nitapata, lakini nikawa sina yale matumaini, ila nilipokuja kupata tumaini pia hedhi ikakaa sawa, nikawa naingia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu imeisha kama zamani.
Mm. Mhm. Na mwanzo ulikuwa hedhi yako ilikuwa haiko sawa?
Nilikuwa naweza nikafunga mpaka hata miezi miwili mitatu, lakini nilipokuwa ni kwenye kidonge cha 4 nikaona mabadiliko sasa kwenye swala la kujua nitapata mimba sipati, mpaka nakuja kupima ujauzito najua nina mimba, mimba ina miezi 4.
Eh. Mm. He? Yaani mpaka nimesisimka.
Kwa sababu sisi nakumbuka tumekuja alikuwa yuko safari kikazi, baba yako amekuja kurudi, tupo naumwa sasa, yani naumwa tu, nimerudi nyumbani kwa mama naumwa, hata hatujui naumwa nini.
Mm. Mm. Mm.
Ndo mama akatoa wazo labda tumpeleke kupima. Kufika tu nesi, kuna mama mmoja anaitwa Chikombi, ni maarufu sana Shinyanga.
Mm. Mm. Mm.
Akanipima, alivyonipima akanaomba mkojo, nikamwambia baba unipime UTI, mimi sibebagi mimba, akacheka.
Mm.
Alipokuja kurudi akatuita mimi na mama, akasema ndo umekuja nani?
Mm.
Nikamwambia mama. Akatupa majibu, akaniambia tu hongera, umevuna ulichokipanda.
Mhm.
Yaani nikamwambia nimevuna nilichokipanda nini? Una ujauzito hivyo wa muda gani? Huo miezi 4.
Mhm. Kwa hiyo miezi 4 uliipata baada ya kufanya ultrasound?
Kwa safari ndo baada ya kufanya ultrasound ndo nikajua nina mimba. Ndio hiyo kupima kuja kesho yake sikuamini, kesho yake ndo tukaenda kwenye ultrasound kupima mimba ina miezi 4.
Du. Ulilipokeaje nani Mama Flora?
Kwanza nililia sana. Nilipiga goti nikamshukuru sana Mungu. Yani hivyo.
Na babake mimi, Baba Flora alilipokeaje?
Alafu nikampa taarifa, mama ndo alifurahi sana.
Na eh.
Nikampa taarifa mwenzangu. Mwenzangu cha kwanza alipigia simu mama yake akamwambia,
Mama acha kucheza na paka basi jamani.
mama jiandae, mke wangu ana mimba.
Ehe.
Mama, yani ikawa simu zikatembea, kila mtu akawa anakupigia simu. Kwa mara ya kwanza, mara ya mwisho aliniposti siku za ndoa, ndo alinipostigi usia huko kwenye ndoa ndoa ile mwaka mmoja miwili ya mwanzoni.
Mm.
Yaani kwa mara nyingine ndo nikawa napostiwa, unaambiwa utapona si nini. Safari yangu ya amani ikaanzia hapo tena, upendo ukarudi. Yaani inabidi tafute mke mzuri kwa au
Yeah, yani Mama Flora, mimi nakupenda sana na mtoto hata kama ana miezi 3 na umepata ujauzito mwingine ule, umeshatafuta sana mtoto. Watakuwa utazaa huyo mwingine na wataitwa mapacha. Adhifu daktari amekuruhusu wewe lea hiyo mimba yako nyingine, utazaa mtoto wako mwingine, watakuwa pamoja, utapumzika. Na hata ukipata mimba nyingine tena ya tatu, beba, endelea mpaka upate watoto unaowataka.
Yaani ni kuzaa tu kwa kweli, sio kwa nilivyo. Nishasimangiwa mtoto na binamu yangu mwenyewe, akaniambia siuzai mtoto wako, wewe hujatoa sorokoto wala mjusi. Yaani nitawazaa mpaka wafike 8.
Jamani. Hey, nakufa. Haya mama, nakushukuru sana mamangu mzazi uliyenizaa huko Shinyanga. Nasema Mungu aendelee kukubariki, uzae zaa kama sungura.
Amina, azidi kubariki nawe kazi za mikono yako, uzidi kusaidia watu wenye changamoto wengi wengi wengi, na yani wengi mno.
Nashukuru sana Mama Philo.